Ushindi mwembamba leo.
Umenuna eh?
Ushindi mwembamba leo.
Umenuna tumepata matokeo.
Sijanuna ila ushindi ila ushindi mwembamba leo.
Maana waandishi wa Yanga hii.
King Shebi, ushindi mwembamba.
Naam. Hapana, si tunashukuru.
Mechi ya dabi ulikimbia.
Hapana, si tunashukuru tumepata matokeo na ndio chokuwa tunataka. Sasa hivi kila mechi tupate pointi 3. Lakini sio kabla ya mechi tuseme si mabingwa, hapana. Tunachohakikisha kila mechi tunapambana tupata pointi 3. Leo ni wapongeze mashabiki wa klabu ya Simba. Mechi iliyopita wamejitokeza, lakini hata leo wameonyesha kwamba mechi iliyopita sio walikuja kwa sababu ya miemko, wamekuja wanapenda timu yao. Hata leo nimeona wamejaa uwanjani na wachezaji wamejituma, lakini bado ufalme wa mpira wa Tanzania unabaki kwa Mwamba wa Lusaka.
Clatous Chota Chama anaendelea alipoishia.
Mwamba mtu hatari. Mtu hatari sana. Haina haja hata kuhadisia. Nadhani hata wenyewe wameona baada ya kumaliza mechi yao ya kubebana bebana, maana nasikia wamebebwa vibaya sana. Wakatulia kwenye kideo wakamwangalia Mwamba kazi anayoifanya.
Wamebebwa tena na sio
Si penalty mbili KMC wamenyimwa, haujaona?
si makosa pia, si makosa tu
Hauna jitia shoti, unajitia shoti. Kwa hiyo waamuzi wa leo hawajui makosa. Walochezesha mechi ya JKT.
mistake tu zinatokea.
Waache hivyo vitu, nenda mpira uchezwe bwana. Si unapenda mpira ukichezwa, si mnasikia raha sana. Ila tuseme yote yote kwa yote, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3, lakini ufalme wa Chama bado kwenye nchi hii hamna mtu wa kuondoa.
Hayupo.
Hakuna.
Wamemfukuza basi.
Amerudi kwenye timu yake ya mahaba. Siku kuna watu walikaa pembeni, ana mapenzi, ana mahaba. Sasa ile ndio timu yake ya mahaba.
Ndio hii timu yake ya mahaba.
Ndio kwanza miaka 17. Yani kama namba yake.
Ndoa imevunjika huko Shabani.
Ndoa ya
Ndoa ya kocha.
timu yao, hata akisimama Elisi pale timu yao inashinda kwa sababu washindi kwa sababu ya kocha.
Shabani. Na sio mbinu za kocha.
Hawawezi kufukuza makocha vile ovyo. Yaani umeona timu yao hata kama pale asisimame kocha, wao wanashinda kwa sababu si wanashinda kimipango. Sasa angalia mechi ya leo, aibu tupu kwa KMC.
Na sio ubora Shabani.
Hawana ubora. Hawana ubora. Mtu ndo anaburuza mkia unaenda kufunga goli moja la mbili dakika 65 na penalty chekwa chekwa mwanyima. Wewe unafikiri hapo kuna nini?
Si walikaza leo KMC.
Mtu anayekaza angekuwa anaburuza mkia pointi 9 mechi 23. Yaani mtu ana pointi 9 mechi 23 akaze leo. Kwako wewe bingwa miaka 4.
Sio ulimsikia, lakini msemaji wao wa KMC alisema kuwa anaenda
Si tunajua ndo football, lakini timu yao ni dhaifu.
Timu yao.
Umeelewa? Leo KMC hawajataka kona kona, wametaka uchezwe. Wamefungwa kihalali.
Leo mtu kapigwa kihalali.
Wamefungwa kihalali na ndio maana umeona hadi penalti wamenyimwa.
Elie Mpanzu Kibisawala kama kawaida assist ya goli la Clatous Chota Chama, na leo tena nahusika kwenye assist ya goli la Clatous Chota Chama. Pengine combination imeiva hii.
Mchezaji wa Yanga Mpanzu, mchezaji wa Yanga mwenye mapenzi na Yanga.
Mwenye mapenzi.
Lakini mwisho wa siku anatoa assist kwetu. Basi Mwenyezi Mungu anatupenda Simba. Yaani mpaka wachezaji wa Yanga wanatoa assist kwa Simba.
Anapenda mno.
Yule si ndio Elie Mpanzu? Eliza kabaki Yanga au sio? Eliza si ndio alikamwe au? Si ndio alijipa Eliza asipokuwa kwao yeye kwa Eliza. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala ndio yule na anafanya kazi yetu.